Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kilele cha wiki ya mwananchi kwa upande wa Yanga, mambo yalikuwa so mazuri baada ya kupoteza mabao 2-1 dhidi ya Zanaco. Wakati huo huo bao la Yanga likifungwa na Heritier Makambo, lakini pia kwa upande wa Zanaco likifungwa na Mumba dakika ya 56 pamoja na Kelvin Kapumbu dakika ya 64, na mchezo ndivyo ukawa hivyo. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji mpya ndani ya klabu ya Yanga, baada ya kichapo hicho, wengi nafahamu mnataka kujua nini ambacho Haji Manara amekizungumza baada ya kupata matokeo mabaya. Yani anahamia Yanga, kufika Yanga tu, mchezo wa kwanza tu Yanga wanafungwa. Sasa Haji Sunday Manara ambaye alihama akitokea ndani ya Simba na kuhamia Yanga, sasa baada ya kutambulishwa vizuri kwenye mchezo dhidi ya Zanaco na Yanga kupotea. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika na Yanga kupoteza, haya ndiyo ambayo Haji Manara ameyaweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara ameandika haya: Alhamdulillah was fantastic concert ever kuwahi kutokea nchini. Asanteni wananchi kwa kuishibisha nchi, mmeonyesha ukubwa tulionao. Hii siyo do or die match wala haikuwa vita. Msihangaike na matokeo na lazima tuwe strong kuliko jana. Gogo wananchi Yanga. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara baada ya Yanga kupoteana. Haji Manara anawakumbusha mashabiki kwamba huo mchezo haukuwa wa kimashindano bali ulikuwa ni mchezo wa kirafiki tu. Hivyo wananchi wasipate shida kwa matokeo hayo, kwani Yanga bado ni imara. Yanga itafanya vizuri zaidi kwa michezo ambayo inafuata. Hayo ndiyo yalikuwa ya Haji Manara. Je, una maoni gani kwa hiki ambacho amezungumza Haji Manara kuhusiana na Yanga kupoteza mchezo huo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.